Hello, karibu sana Halisi Herbal and Natural Remedies. Leo nitaongelea swala nyeti kidogo. Swala hilo linahusu wanawake kutumia damu ya hedhi kuwafanyia limbwata waume zao kwa kuipikia ili yule mwanaume aweze kula na baadaye aweze kubadilika ama kuwa chini ya mwanamke huyo. Hili swala limekuwa likifanyika na wanawake siku hizi kwa siri, na wanaume wengi wamekuwa wakilishwa damu ya hedhi pasipo wao kujua. Sitaki kuzungumzia kwamba hilo swala lina ukweli wowote ama vipi, ila nitazungumzia kwamba madhara ambayo yanapatikana kwa mwanamke kuchukua damu yako ya hedhi na kuipika na kisha kumpa mwanaume ale chakula hicho. Unajiingiza kwenye matatizo makubwa sana katika ulimwengu wa roho. Damu yako ya hedhi imebeba mambo mengi mazito ambayo wewe hauwezi ukayatambua kwa macho ya kawaida. Imebeba mwili wako na imebeba asili yako. Kwa hiyo kitendo cha wewe kuchukua damu hiyo na kwenda kuipika katika moto na kisha kuitoa na kumpa mtoto wa mwanamke mwenzako aweze kuila ile damu, hakika unakuwa unajiangamiza wewe mwenyewe kwa mikono yako wewe mwenyewe pasipo kujua. Kama una tabia hiyo, acha mara moja kabla haujachelewa. Sikutishi, lakini nakuambia ukweli kwamba shimo ambalo unajichimbia ni shimo baya sana, ni shimo refu sana, ni shimo lenye kiza kinene sana na misumari. Ipo siku utakuja kugundua hiki ninachokwambia. Laiti kama utaendelea na tabia hii, basi utakuja kujuta maisha yako yote. Kama unataka mwanaume wako akae kiganjani mwako, tumia njia nyingine. Lakini kwa njia hii ya kupika damu yako ya hedhi na kumpa ale damu yako ya hedhi ni njia mbaya mbaya kuliko zote ambazo unaweza kuwa umezisikia. Kwa faida yako nitakupa njia ambayo utaitumia katika damu yako ya hedhi. Yaani nitakueleza kwamba damu yako ya hedhi unaweza ukaitumia vipi kwa manufaa yako na sio kwa kitendo hicho ambacho unakifanya. Unaweza ukatumia damu yako ya hedhi katika kuachana ama kuwaweka mbali maadui zako. Unaweza kutumia damu yako ya hedhi kwa kuondoa shida zako zote ambazo zimekukabili kwa wakati huo. Hii ni faida moja nataka nikupatie, jinsi gani unaweza ukatumia damu yako ya hedhi kwa manufaa, lakini sio kwa kufanya vitu hatarishi kama hivyo. Damu ya hedhi inaweza ikakusaidia kuwaweka mbali maadui zako na matatizo yako, na mwisho wa siku ukashangaa unaona mwanga katika maisha yako. Hapo ndipo unatakiwa ujue kwamba damu yako ya hedhi imebeba vitu gani ambavyo havitakiwi kupikwa katika moto na kumpa mtu ale. Chukua damu yako hiyo ya hedhi kidogo, halafu utaongeza matone kidogo ya maji, kisha utaitumia kama wino. Yaani utachukua damu yako kidogo na maji kidogo utatumia kama wino. Huo wino utatafuta kijiti, utaanza kuandika sasa. Utaandika majina ya watu wote ambao hauwahitaji katika maisha yako. Pengine ni maadui zako wamekuwa wakikusumbua na kukufuatilia kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo utachukua kijiti, utaanza kuandika hayo majina mpaka utakapomaliza katika karatasi. Na kisha kama kuna hali ambayo labda hutaki na kukwaza katika maisha yako kwa muda huo, nayo utaandika pale. Utaandika hiyo hali iondoke, ikuache huru. Ukishamaliza kuandika, utachoma hiyo karatasi kwenye moto. Utaichoma uhakikishe imeteketea, hakaonekani kanafasi au kaweupe hata kidogo. Na wakati unaichoma, unatakiwa uwe unaamini kwamba kile unachokifanya kinaenda kutimia kweli. Uwe unavuta taswira, ukae uvute taswira kwamba fulani na fulani, mimi sasa hivi kuanzia leo ndio basi tena. Ukishamaliza kuchoma, utachukua hayo majivu utaenda kuyafukia ama utaacha yapeperushwe na upepo yapeperuke yaondoke. Na kisha baada ya hapo wewe utaenda kuoga, tayari zoezi limeisha. Hiyo ndiyo njia pekee ambayo unaweza ukaitumia kwa kutumia damu yako ya hedhi, lakini sio haya mambo mengine. Wengine wanawake wamekuwa wakitumia damu ya hedhi kuandika majina ya wanaume katika pad. Yaani mwanamke anachukua pad alafu anaandika jina la mwanaume, alafu kisha anaivaa ile pad wakati akiwa katika siku zake. Kisha anavaa ile pad, na baada ya kuvaa pad ile ambayo ina jina la mwanaume, anakuwa anatumaini kwamba baada ya hapo yule mwanaume atakuwa chini yake. Ladies, kuna njia nyingi sana za kufanya, lakini sio njia kama hizi. Asanteni kwa kunisikiliza. Karibuni tena na tena katika chaneli hii ya Halisi Herbal and Natural Remedies. Usisahau kusubscribe. Karibuni sana.